Bunge la Jamhuri ya Tanzania lilipitisha sheria hii ya ulinzi wa taarifa binafsi tarehe 1 mwezi wa 5 mwaka 2022, na Mheshimiwa Rais aliridhia na kusaini sheria hii. Lakini toka siku hiyo hii sheria haikuanza kufanya kazi rasmi kwa sababu ya kulikuwa kuna mambo ya administrative lazima ya kiutendaji yafanyike. Moja wapo ilikuwa lazima hiyo sheria lazima ilipaswa kuwe na ofisi, kuwe na bodi, halafu kuwe na watumishi. Kwa hiyo kama wizara tulijipa kipindi cha miezi kama 6 ili tuweza kuweza kuwa na vienzo hivyo. Leo hii nimetembelewa na mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa bodi ya Tume ya Taarifa Binafsi. Leo wamekuja hapa kwangu rasmi kuripoti kazi. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais aliwateua hawa wiki 2 zilizopita nyuma. Kwa hiyo leo wamekuja na tumekubaliana na tunatarajia kwamba tume hii ikaanza kufanya kazi yake rasmi kuanzia mwezi Januari. Kwa hiyo sasa leo tumepeana kama tunavyojua kwamba tume hii ina sheria ambayo tumemkabidhi sheria hiyo na tumemkabidhi pia regulation 2 ili ya wewe ziwe ni vyanzo vya yeye kuweza kufanya kazi kwenye ofisi hii mpya. Tunategemea na natoa wito kwa wananchi kwamba tume hii inapoanza kufanya kazi, tunajua ni tume ya ulinzi wa taarifa binafsi. Kwa hiyo tunatarajia faragha ya wananchi, faragha ya mtu binafsi itaweza kusimamiwa inavyopaswa kwa kutumia tume hii. Kwa hiyo sisi kama wizara tunatarajia kazi nzuri itaenda kufanywa na bodi hii ambayo tayari imeshateuliwa na wajumbe pia wameteuliwa na Mheshimiwa Waziri.